Naona una vifaa hapo vya kupima labda shinikizo la damu, tueleze tu tuone kama kuna mtu anafaa kuelewa kuhusiana na hali hii, labda itakuwa tunaangalia vipi ili ujue hali yako iko salama pale unapopimwa hospitalini.
Sawa, hii ni mashini ya kupima pressure na kwa kimombo inaitwa automatic, maanake sisi hatuko analog, tulipanda, lakini ile ya kitambo ndio ilikuwa ndio yenye ndio nzuri zaidi kushinda hii.
Mhm. Aha. Ndio nzuri. Aha.
Lakini hii mashini ni rahisi na free, inapatikana katika vituo tofauti vya dawa.
Mhm.
Mtu anaweza pata, watu wanaitwa famasia wanaweza pata.
Mhm. Mtu hawezi akajinunulia akatumia nyumbani akifunzwa.
Unaweza jinunulia, unaweza bora tu ujue kwamba huu mshipi huu lazima uwe katika kiwango ambacho kitatosha katika mkono wako hapa juu.
Aha. Mm. Ah, aha.
Usiwe ati ni mdogo unajaribu kufinya, maana utakupatia maandishi ambayo ama itakupatia record ambayo si nzuri.
Aha.
Kwa hivyo huu mshipa lazima kuna kiwango, na ukienda kununua lazima watapima wakuambia kwamba huu ndio mshipa unafaa mkono wako.
Aha. Aha. Mhm.
Alafu pia mashine yenyewe ni kuweka betri, alafu kuna kifaa hapo utafinya tu na inaanza.
Kama ina hitilafu labda tuseme ulikuwa ukitumia utajuaje? Kwa sababu naona utakuwa ukipima lakini unapata matokeo ambayo hayafai.
Mimi huambia wagonjwa wangu waje nayo mara kwa mara wakija hospitalini.
Aha.
Kwa hivyo wakati mimi natumia ile yangu ya analog ya kitambo, maanake hiyo ndio naiamini zaidi, nikitumia nitajaribu kuangalia na niangalie zote mbili nione kama zile readings ambazo nimepata ziko karibu kufanana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni wewe ushirikiane na mhudumu wako wa afya, si ati unakaa tu nayo nyumbani ukisema wewe ndio daktari.
Mhm. Mhm.
Maana mara nyingi hizi reading pia unafaa kuwa una ujuzi kwamba ni kiwango gani cha readings ambazo kipo sawa.
Mhm.
Kwa hivyo shinikizo la damu huwa tunasema kwamba kwa watu wazima kiwango cha kawaida ni ile reading ya juu inafaa kuwa kati ya 90 na 140, na ile ya chini kati ya 60 na 90.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ndio kiwango cha kawaida.
Aha.
Ukipata kwamba imepanda juu ya 140 na juu ya 90, tunaanza kusema kwamba sasa shinikizo la damu limepanda.
Mhm.
Lakini kumbuka mara nyingine ukiwa na wasiwasi, alisema yeye kwamba alikuwa ameuza shamba lake lilipotea.
Aha. Aha.
Ukiwa na wasiwasi, kuna homoni ama kemikali ambazo zinatolewa pale mwilini ambazo zinafanya shinikizo lipande juu.
Aha.
Na hizo homoni tu kuna mara kadhaa.
Kwa hivyo unafaa kupimwa mara kadhaa kabla.
Kwa hivyo mtu anafaa kupima kwanza, hata kupima venye mtu amekaa, anafaa kwamba si umeingia tu hospitali ama umetoka kazini umekimbia ukakaa na umeketi miguu iko juu.
Mhm.
Lazima uwe umeketi miguu, hata kuvaa hivi viatu mimi nimevaa, miguu inafaa kuwa imekanyaga chini na umeketi.
Hufai. Aha. Lakini tukienda hospitali ni hatuelezi wakati mwingine umevaa viatu ambao havifai, hakuna mwenye anakueleza jinsi unavyofaa kuketi.
Tumeona kwamba hata sisi wenyewe wahudumu wa afya mara nyingi hatujui kupima, na utaona kwamba kuna watu wenye wanafaa kupewa dawa ama hawafai kupewa dawa wenye wamepewa dawa, kwa sababu hiyo technique ama hali ambayo tunafaa kupima pressure ya mwanadamu inafaa kuwa umeketi katika mahali ambapo pako hakuna watu wanakuita, unaitwa na mtoto, mama njoo songa, umeketi tu umetulia na umekaa na ukategemea kiti, na miguu ukavua viatu kama umevaa viatu ama umevaa viatu vya flat umekanyaga chini.
Aha. Mhm. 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 Aha.
Alafu mikono lazima iwe ipo imetulia kwa kiti.
Aha.
Alafu mtu ukishavalisha mwenyewe hii utaiweka kando, labda hata ningeiweka kwa mkono wangu. Lakini ama tumpime mgonjwa.
Tumpime Jedida hapo.
Lakini Jedida lazima utatoa nini? Na nafikiri italeta shida na mic.
Mi nije basi.
Naona we uje.
Niko sawa? Mwelekezi wangu? Aya, nitasonga.
Naweza keti hapa kwangu. Lakini sasa mashini yetu hapa tuko na shida kwamba nitaiekelea hapa, lakini keti vizuri, viatu vyako viko vya chini.
Acha niketi vizuri. Nitavua.
Haya.
Mhm.
Alafu hii nguo lazima tuinue, nije na upande mwingine.
Unaweza kuja huku tuonekane vizuri.
Haya.
Aha. Kwa hivyo utapima ni ule.
Upande mzuri ni ule, manake huo mkono ndio uko karibu na moyo, lakini tutatumia huu mkono mwingine kwa kuonyesha tu.
Aha. Mhm. Aha.
Mkono mwema ni ule mwingine.
Okay. Kwa hivyo tutatumia huu.
Hii nguo sitaipeleka manake kwa dini yako, lakini hapa hii nguo haifai kuwa.
Mm-mm. Aha.
Haifai kuwa. Sasa tukishaiweka tutahakikisha kwamba huu mshipi unaona unaenda vizuri na sing'ang'ani nao, na umezunguka na ukarudi vizuri.
Mhm. Na mkono unafaa kuegemea mahali pia ama kuwekelea mahali.
Nitauegemeza kidogo tu, niweke hii kwanza.
Aha.
Umeona kwamba hiki kifaa kiko katikati ya mkono hapa karibu na huu mshipa wa hapa.
Mhm. Mhm.
Alafu wekelea mkono wako hapa. Hii nafikiria kama ingekuwa tuna meza ingekuwa imetulia. Wewe mwenyewe umetulia nyuma, usicross miguu isiwe imezunguka pamoja, alafu tufinye.
Mhm. Nimekaa chini yote. Aha.
Alafu usifikirie mambo mabaya, wasiwasi, sijui pesa zilipotea, na usicheke. Sasa tulia tu.
Okay.
Tulia.
Acha nitulie. Hata sifai kuzungumza.
Hufai kuzungumza.
Tusubiri.
Nafikiri tukingoja Nuru presha yake tujue iko ngapi. Cha muhimu ni kwamba tukumbuke kwamba kama umetumia kahawa, umetoka kuvuta sigara, umetoka mbio ama umetoka kunywa pombe, hufai kupima presha, maanake itakuwa juu. Sasa tuone presha yako Nuru. Labda leo ndo tutajua kwamba una shinikizo la damu, lakini tulia na usicheke. Haya. Sasa presha ya Nuru ni 140.
Aya, unaweza onyesha hivi. Hiyo iko sawa, iko vipi?
Yeah. Nafikiri una wasiwasi maanake uko hewani. Maanake iko 141 ya juu, ile ya chini 100.
Aha.
Na moyo wako unapiga katika kiwango cha 76 kwa nukta.
Tu bado inasoma ama umeshazima, ishamaliza?
Ishamaliza. Sasa ukishamaliza tunafaa kufanya tatu, na nafikiri ni kwa sababu ya muda. Kwa hivyo nafaa kupima tatu, alafu tunachukua kwa jumla, tunafanya average.
Kwa sababu ya muda tu. Aha. Tuseme imetoka vibaya kwa sababu nilikuwa nikicheka sana.
Nafikiri. Lakini hufai kucheka.
Kwa hivyo
Nafikiri cha muhimu ni kwamba tutafanya tatu, na hizo tatu ndio tuchukue kwa jumla, tuangalie average ni ngapi, ndio tuseme hiyo ndio blood pressure.
mhm. Aha.
Unaona kwamba mara nyingi unaweza kuwa umetatizika ama kuna kitu ambacho kinakufanya unamwangalia mtu unacheka, mimi nilikuwa nakuchekesha hapa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima utulie, na pale mahali lazima pawe pamenyamaza.
Mhm.
Saa hizi wasiwasi upo, maanake tupo hewani, kwa hivyo pressure itakuwa juu.
Aha. Wakati mwingine unapata unapimwa, lakini unapata yule muuguzi anashughulika pia, anakupima, lakini wakati mwingine anashughulika. Kwa hivyo si sawa.
Si sawa, maanake nafaa kukueleza kwamba natarajia uweke miguu chini, umetoka kunywa kahawa, we ni mvutaji sigara, ulivuta sigara ya mwisho saa ngapi, ulitumia pombe jana usiku, na mambo kama haya, kuna magonjwa uko nayo, kama uko na kisukari.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Maanake pia kwa mtu ambaye ako na kisukari kile kiwango kiko chini kidogo, sisi kusema kwamba mtu ana shinikizo la damu.
Aha. Mhm. Mhm.
Ilhali nimesema ni kuanzia 140 ya juu na ile ya chini 90 kwenda juu.
Mhm.
Mtu wa kisukari 130 ile ya juu na 80 ile ya chini, kishapanda ikikuwa 135 ana shinikizo la damu.
Mhm. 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 Naam, shukran.